Secretary General of the greatest union in Kenya.
Na wakazi wa Murang'a huenda wakashuhudia mzozo mwingine kuhusu usimamizi wa huduma za maji. Safari hii kati ya gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria na katibu katika Wizara ya Maji Joseph Wairagu. Wa Iria anadai kwamba Wairagu anatumia nafasi yake katika serikali kuu kumvuruga, jambo ambalo katibu huyo amekanusha vikali.
This issue of a PS behind the scene grabbing presidential projects and coming to launch them under the guise of his project has to stop. And if he was sincere, he would have called us. He would have told us so. And I want to tell the people of Murang'a, all those projects which that PS is launching are projects which were started by the president 3, 4, 5 years ago. They are now maturing. And he has nothing to do with them. Ni karani kule Nairobi.
Ndiyo matamshi yake gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria alipokuwa akiwazungumzia wanahabari kaunti hiyo. Wiki iliyopita, katibu katika Wizara ya Maji Joseph Wairagu aliitembelea kaunti ya Murang'a katika hafla ya kuchunguza na kuzindua miradi ya maji iliyotwikwa kitita cha bilioni 6.2, kando na mradi wa Northern Water Collector Tunnel ambao serikali kuu imewekeza kitita cha zaidi ya bilioni 22 ili kuongeza idadi ya maji yanayosambazwa jijini Nairobi pamoja na viungo vyake. Serikali kuu inasema kuwa kuna mikakati ya kusambaza maji kupitia miradi mingine. Mojawapo ya miradi hiyo ni hii hapa katika eneo ya Ithanga Gatanga, eneo bunge ambalo ndilo hifadhi ya maji ya demu ya Ndakaini.
Murang'a ni kubwa, iko na maeneo ya bunge 7 na kila mheshimiwa kwa hayo maeneo yote anajua, kwa sababu huwa nakutana nao. Tuna ratiba ya mipangilio ya maji, na kama nilivyosema mambo ya maji ya Murang'a, tunajua watu wa Murang'a wakiongea wana sababu ya kuzungumza, kwa sababu asilimia 80 ya maji ambayo yanatumika katika jiji letu la Nairobi yanatoka Murang'a, asilimia 20 inatoka Sasumua na kidogo inatoka pale Kikuyu. Kwa hivyo watu wa Murang'a wana haki ya kupatiwa huduma ya maji.
And I want to tell him he has to keep off politics. He either choose to cross over into our side and be a politician, but he's not going to abuse his office by doing politics. He has even printed t-shirts that he wants to contest. And I'm telling him, he faced me on the ground. I'm not contesting, but I will make sure that I have created a level playing ground in Murang'a. Nobody is going to take undue advantage. We have politicians here and we know them.
Lakini madai yake gavana wa Iria huenda yakachukua mkondo tofauti kwenye vita vya kuwapa maji wakazi wa Murang'a. KTN News ilipowasiliana na katibu Joseph Wairagu kuhusiana na madai yake gavana huyo,
No comment. Let him talk until we know the extent of what he's saying. That is the time I'll comment appropriately.
katibu huyo amesisitiza kwamba ni jukumu la ofisi yake kuchunguza jinsi miradi ya maji kitaifa Kenya nzima inavyoendeshwa na kamwe hatojihusisha na madai ya gavana wa Iria.
I will continue doing that, not only in Murang'a but across the country. Of course, that's my mandate. Not only in Murang'a but across Murang'a included.
I want to tell PS Water, if he wants to engage in politics, he's going to face Wa Iria head on.
Maji yote isiende Nairobi. Wakazi wa Murang'a, ukienda kama huku Gaturi, Ithanga, kuko remote area, hakuna maji. Kwa hivyo tunataka watu wa Murang'a wapewe maji na hata watu wa Nairobi, kwa sababu watu wa Nairobi ni wengine wanatoka huku Murang'a, hata wao wapewe maji. Kwa hivyo sisi tuna haja yetu ni kila mtu apate haki yake.
I don't want to know who brings water. Water, when it reaches our people, that is water. And if the county can pull up their socks, for example, there was a time we were told by our governor that he's giving us pipes for 1 million in each ward. Nothing happened. But he's now trying to bring up some tanks that will be connected to the areas that we have water, that we have pipes, so that they can pump more water into the system, which is still a good effort. And we appreciate that if he does it.
Hii vute ni kuvute, wacha nikwambie, ni sisi zinaumiza. Kwanza mwananchi wa kawaida, yeye ndiye anaumia. Kwanza mimi wacha nijitabue kama mimi ni mimi nitaumia. Juu kama maji itafungwa ama kesi itaendelea hivi waanze kupelekana kotini, wananchi ndio wataumia. Na yeye analala Nairobi, mwingine anakaa Nairobi, Wanjiku, mimi kama Wanjiku nakaa hapa mkazi wa Murang'a, mimi ndio nitaumia.
Huku miradi ya maji yatakayowafaidi wakazi wa Nairobi, Kiambu na viunga vingine, kando na mipango ya kuwaunganisha wakazi wa Murang'a kwa maji vikiendelea, faida itakayotokana na miradi yote ya maji kaunti hii itajidhihirisha kadri siku zinavyosonga, kwani wanapopigana fahali nyasi hupata majeraha. Stanley Mbichu, KTN News, kaunti ya Murang'a.